Welcome back and thank you so much for staying with us. It's a relief for the former employees of Bungoma County after winning a court case against the county government, where the court ordered the county government to implement their issues, including their reinstated to serve. The former employees received the decision by the court with happiness, having hope that the current county boss Kenneth Lusaka will adhere to the ruling. Felix Wanjala with that report.
The court dealing with labor cases in Bungoma County ordered the county government under Governor Kenneth Lusaka to implement all the demands raised by former employees, including those made in 2020, that all former casual workers be paid their allowances, as well as the signing of contracts with the county government.
Sasa
Kwa hivyo mahakama imeamua vipi?
Mahakama imeamua ya kwamba kuanzia leo kuenda mbele wakombolai na orders zenye zilitolewa 2020 mwezi wa 5 tarehe 13 watoto wawekwe kwa payroll. Hata sisi tumeweka mkono watoto waende payroll. Jambo la pili, hakuna koti ambao ilisema huyo sio mfanyekazi, huyo sio mfanyekazi. Tunasema wenye walipaki kupata barua 2022 mwezi wa 7 tarehe 29 wapatiwe barua, na wenye walipata barua wote waende payroll.
They received court's ruling with joy and happiness while in Bungoma town. They were led by their chair, Evans Manyilila, who asked Governor Kenneth Lusaka to obey court orders by performing his duties as per the law.
Koti imeamua leo, na wewe kama unataka heshima Bungoma, andika hawa watoto na umalize watoto wote casuals ya Bungoma, hata wale wenye ulisimamisha. Hawa watoto wote wako na haki. We mwenyewe au wengine wenye unasema unawafukuza sahi, we mwenyewe 2017 uliandika watu wengine na ukawacha hawa casuals. Sasa mbona leo unasema tena hawa watoto waende nyumbani?
They called on county leadership to set aside employment opportunities for the benefits of young people, many of whom they claimed have engaged in various issues, including alcoholism and even criminal cases.
Tunakulilia gavana, tunakulilia wakoli, wametusaidia. Gavana, uchukua hawa watoto wetu watuletee kitu hata sisi tufurahi. Wewe usifatafate maneno ya mrongoro, unaona huyu anaitwa Makoha, unaona huyu anaitwa sijui nani. Si mimi nakulilia tu gavana, nakupenda. Walikuja hata paka kwetu Mwanda tukakupa kura. Sasa wao watoto waje wakuje watuletee hata sisi mkate tukule. 660. Hiyo tu baba, tumeshukuru.
Mheshimiwa Kenneth Makelo Lusaka huwa anasema yeye ni mtu wa kusikiza. Na leo gavana, tunaomba usikize uamuzi wa koti ili utuchukue. Na kwa unyenyekevu kuu, sisi tumeshindwa kupeleka watoto shuleni juu tuliwekwa nje. Lakini juu uamuzi wa koti imeamuliwa, tunaomba kwa unyenyekevu bwana gavana uturudishe kazini, pia sisi tufunze watoto ama tujijenge. Badala ya kuiba, pia sisi tufanyie kazi na tufanye aje, tujijenge, tupeleke watoto shuleni.
The Secretary General of Non-Governmental Organization, Emmanuel Were, supported the court's decision, where he claims that the rights of people have been obtained legally, and thus he urged Governor Lusaka to comply with the ruling by reinstating former employees.
Sisi tuna uphold, tunashukuru court kuweza kuamua ya kwamba wakaweze kuajiriwa, kuwekwa kazini kwa sababu ni watoto wa Bungoma hii. Gavana wetu ambaye ni Lusaka akaweze kufuatilia hayo mambo ya koti. Hata wafanyakazi wenyewe hawakutaka kwenda kotini, lakini ni kwa sababu serikali vile ambavyo ilivyokuwa ikabidi ya kwamba wakatafute haki, na haki imeweza kuamuliwa siku ya leo. Tunaomba gavana akaweze kufuatilia.
Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.